Vita ya Israel dhidi ya Lebanon ni mzozo wa muda mrefu unaotokana na sababu za kijiografia, kisiasa na kijeshi katika Mashariki ya Kati. Tangu kuanzishwa kwa taifa la Israel mwaka 1948, uhusiano kati ya Israel na majirani zake wa Kiarabu ikiwemo Lebanon umekuwa wenye mvutano mkubwa sana. Lebanon ilishiriki katika vita vya Kiarabu na Israel mwaka huo huo, lakini baadaye mgogoro huo ulihamia zaidi katika siasa za ndani za Lebanon na ushiriki wa vikundi vya wapiganaji kama PLO na Hezbollah. Mgogoro huu uliongezeka zaidi wakati vikundi vya Kipalestina vilipohamia operesheni zao ndani ya Lebanon baada ya kufukuzwa kutoka Jordan mnamo miaka ya 1970. Uvamizi wa Israel wa mwaka 1982 ulikuwa ni hatua kubwa ya kijeshi iliyoleta uharibifu mkubwa na kusababisha vikosi vya PLO kufukuzwa Lebanon. Lakini pia kuibuka kwa kundi la Hezbollah ambalo limeendelea kuwa tishio kubwa kwa usalama wa Israel. Karibu sana, hii ni Rick Media. Nipo hapa kukuletea historia kwa ufupi, sababu za vita ambayo inaendelea kwa sasa kati ya Israel dhidi ya Lebanon kihistoria, nini ambacho kilitokea, lakini pia tutagusia ushiriki wa Marekani katika vita hii, nini ambacho Marekani ananufaika na kwa nini Marekani yupo upande wa Israel. Lakini pia nitakuletea sababu za kuundwa kwa taifa la Israel, nini ambacho kilichochea mpaka taifa la Israel kutokea. Taifa la Israel liliundwa mwaka 1948, lakini mchakato wa kuundwa kwake ulianza muda mrefu kabla ya tarehe hiyo, ukiendeshwa na matukio ya kihistoria, kisiasa na kijamii. Hapa kuna hatua muhimu kuelekea kuundwa kwa taifa la Israel. Jambo la kwanza kabisa ambalo lilipelekea kuundwa kwa taifa la Israel ni harakati za Kizayuni, tunaita Zionism. Mwishoni mwa karne ya 19, harakati za Kizayuni zilianza kama jibu kwa mateso ya Wayahudi haswa katika Ulaya ya Kati na Mashariki. Theodor Herzl ambaye alikuwa mwandishi wa Kiyahudi kutoka Austria-Hungary aliandika kitabu chake The Jewish State 1896. Mwaka huo ndio kitabu hiko kilitoka, ambacho kilikuwa msingi wa wazo la kuwa na taifa la Wayahudi. Lengo la harakati hizi lilikuwa kuunda taifa la Wayahudi ili kuwapatia usalama kutokana na dhulma na mateso waliokuwa wakikabiliana nayo katika sehemu mbalimbali duniani. Lakini pia sababu nyingine ya kuanzishwa kwa taifa la Israel ilichochewa na hii movement iliyokwenda kwa jina la Aliyah. Kati ya mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20, makundi ya Wayahudi walianza kuhamia eneo la Palestina ambalo lilikuwa sehemu ya dola ya Ottoman. Uhamiaji huu uliitwa Aliyah. So hii movement nzima iliitwa Aliyah. Na kulikuwa na wimbi kadhaa la uhamiaji wa Wayahudi kuja Palestina. Wahamiaji hawa walikuwa na nia ya kuanzisha makazi ya Kiyahudi na kuendeleza kilimo na uchumi katika eneo hilo. So sababu nyingine ilikuwa ni hii sasa, watu waliweza kufanya movement la kuhamia hapo Palestina. Lakini pia ahadi ya Balfour 1917. Wakati wa vita ya kwanza ya dunia mwaka 1917, serikali ya Uingereza ilitoa tamko lililojulikana kama ahadi ya Balfour. Katika tamko hili, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza alikuwa anafahamika kwa jina la Arthur Balfour alielezea msaada wa Uingereza kwa kuundwa kwa makazi ya kitaifa kwa Wayahudi katika Palestina, huku haki za wakazi wasio Wayahudi zikiheshimiwa. Hii ilikuwa ni hatua muhimu kwa harakati za Kizayuni na liliwapa Wayahudi msingi wa kisiasa wa madai yao juu ya ardhi ya Palestina. Kwa hiyo sasa huyu waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, yeye lengo lake lilikuwa ni kuwapatia nafasi Wayahudi hawa, watu wa Israel tunawaita, sehemu fulani tu ya Palestina ili waweze kuishi. Na ilikuwa ni mpango tu ambao alikuwa nao yeye akiwa na nia nzuri kabisa, huku akisema kwamba wakazi wa ambao wamekutwa katika eneo hilo hawataathirika, yani waheshimiwe waliokutwa hapo. Lakini mwisho siku mambo yakabadilika. Lakini sababu nyingine, utawala wa Uingereza. Hii ilichochea sana kuundwa kwa taifa la Israel. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, Palestina iliwekwa chini ya utawala wa Uingereza kama sehemu ya mfumo wa mandate ya Umoja wa Mataifa mwaka 1920. Uingereza iliwekwa na jukumu la kusimamia eneo hilo, huku ikitakiwa kutekeleza ahadi ya Balfour ya kusaidia kuunda makazi ya kitaifa ya Wayahudi.
Katika kipindi hiki uhamiaji wa Wayahudi kwenda Palestina uliongezeka, hali ambayo ilianza kuzua migogoro kati ya wahamiaji wa Kiyahudi na wenyeji wa Kiarabu. Kwa hiyo utawala wa Uingereza kwenye ardhi ya Palestina ulichangia sana kuundwa kwa taifa la Kiyahudi au taifa la Israel. Lakini pia pendekezo la Umoja wa Mataifa la 1947 ilichangia sana kuundwa kwa taifa hili la Kiyahudi au taifa la Israel. Mwaka 1947, baada ya kuona mvutano unaendelea kati ya Wayahudi na Waarabu katika Palestina, Umoja wa Mataifa ulipendekeza mpango wa kugawanya Palestina katika mataifa mawili, moja la Wayahudi na moja la Waarabu, huku Jerusalem ikiwa chini ya usimamizi wa kimataifa. Wayahudi walikubali mpango huo, lakini Waarabu waliukataa kwa kuwa waliona kuwa Wayahudi walikuwa wanapewa sehemu kubwa ya ardhi licha ya kuwa walikuwa na idadi ndogo ya watu. Kwa hiyo hii kitu Wayahudi hawakupendezwa nacho, na mwisho wa siku ikapave the way ya vita kati ya Israel na mataifa mengine ya Waarabu. Lakini pia tangazo la uhuru la Israel mwaka 1948, mnamo Mei 14, 1948, David Ben Gurion aliyekuwa kiongozi wa harakati za Kizayuni na baadaye waziri mkuu wa kwanza wa Israel alitangaza kuundwa kwa taifa la Israel. Tangazo hili lilifanywa mara tu baada ya Uingereza kumaliza utawala wake wa mandate katika Palestina. So sasa tuje tuangazie jinsi kuundwa kwa taifa la Israel kulivyochangia kuzuka kwa vita ya Lebanon na Israel. Nini ambacho kilitokea baada ya taifa la Israel kwamba limeshaundwa sasa? Kwa nini vita baadaye ikaja katokea? Kwanza kabisa, mgogoro wa Palestina na wakimbizi wa Palestina. Mwaka 1948, baada ya kuundwa kwa Israel, maelfu ya Wapalestina walikimbia au kufukuzwa kutoka maeneo yao kutokana na vita ya Kiarabu na Israel. Lebanon ilikuwa mojawapo ya nchi ambazo zilipokea idadi kubwa ya wakimbizi wa Kipalestina. Kuwepo kwa wakimbizi hawa katika Lebanon kulisababisha mvutano wa kijamii na kisiasa ndani ya nchi hiyo, na hali hiyo ilichangia sana kuongezeka kwa mizozo kati ya Lebanon na Israel. Wakimbizi wa Kipalestina waliunda makundi ya wapiganaji kama vile PLO ambacho kwa kirefu chake ni Palestine Liberation Organization, ambayo yalitumia Lebanon kama kituo cha mashambulizi dhidi ya Israel. Hali hii ilisababisha Israel kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi ndani ya Lebanon. So hivi ndivyo vita ikaanza sasa. Lakini pia vita vya kwanza vya Kiarabu na Israel mwaka 1948 ilipelekea vita hii, uadui huu, uhasama huu uwe mkubwa sana. Baada ya tangazo la kuundwa kwa Israel mwaka 1948, Lebanon iliungana na nchi nyingine za Kiarabu kama Misri, Syria na Jordan kushambulia Israel katika kile kinachojulikana kama vita vya kwanza vya Kiarabu na Israel. Vita hii vilihusisha Lebanon moja kwa moja kama sehemu ya muungano wa nchi za Kiarabu dhidi ya taifa jipya la Israel. Ingawa vita hiyo havikuzaa matokeo yaliyotarajiwa na Waarabu, iliongeza uhasama kati ya Israel na Lebanon ambao umeendelea kwa muda mrefu mpaka hivi sasa. Lakini pia uvamizi wa Israel nchini Lebanon. Mnamo mwaka 1982 Israel ilianzisha operation ya kijeshi iitwayo Operation ya Amani kwa Galilaya, ambapo walivamia Lebanon kwa lengo la kuondoa vikundi vya PLO vilivyokuwa na ngome katika kusini mwa Lebanon. Israel ilishirikiana na vikundi fulani vya Waisraeli wa Kikristo kama vile Wamaroni nchini Lebanon dhidi ya wapiganaji wa Kipalestina na Hezbollah. Uvamizi huu uliimarisha zaidi uhasama kati ya Israel na wanamgambo wa Lebanon kama vile Hezbollah, kundi la Kishia ambalo lilianzishwa kama jibu la upinzani dhidi ya uvamizi wa Israel. Lakini pia kuibuka kwa Hezbollah na vita vya 2006. Kundi la wanamgambo wa Kishia na Hezbollah liliundwa mwaka 1985 kama jibu la moja kwa moja kwa uvamizi wa Israel na uwepo wake kusini mwa Lebanon. Hezbollah inasaidiwa na Iran na Syria na ina msimamo wa wazi dhidi ya uwepo wa Israel. Tangu lilipoanzishwa, Hezbollah imefanya mashambulizi mengi dhidi ya Israel na Israel nayo imejibu kwa mashambulizi ya angani na uvamizi wa ardhi moja kwa moja. Mnamo mwaka 2006 vita kubwa ilizuka kati ya Israel na Hezbollah baada ya kundi hilo kushambulia na kuwateka nyara wanajeshi wa Israel. Vita hii ilidumu kwa muda wa wiki 5 na ilisababisha vifo vya maelfu ya raia wa Lebanon na mamia ya wanajeshi wa Israel. Vita hii ilionyesha jinsi mzozo ulivyoanza na kuundwa kwa Israel na mgogoro wa Palestina ulivyopanuka na kuhusisha makundi ya wapiganaji wa Kiarabu kama Hezbollah. Sasa tumeshafahamu historia kwa ufupi juu ya mgogoro kati ya Israel na Lebanon. Sasa hapa nataka nikujuze nini ambacho Israel inakitaka ndani ya Lebanon.
Israel inataka mambo kadhaa ndani ya Lebanon na malengo yake yanaendeshwa na masuala ya usalama, kisiasa na kijeshi. Hatua nyingi za kijeshi na sera za Israel kuelekea Lebanon zinalenga kulinda usalama wake kutokana na vitisho vinavyotokana na Lebanon, hususan kutoka kwa vikundi vya wanamgambo kama Hezbollah. Haya ndiyo mambo ambayo Israel wanataka kwa Lebanon. Kumaliza uwepo wa Hezbollah. Hezbollah ni kundi la wanamgambo wa Kishia linalopata msaada kutoka kwa Iran na Syria na linaonekana kama tishio kubwa kwa usalama wa Israel. Hezbollah imeendesha mashambulizi dhidi ya Israel tangu lilipoanzishwa mwishoni mwa miaka ya 1980. Inapinga uwepo wa Israel na ina uwezo mkubwa wa kijeshi ikiwa na makombora ya kisasa na silaha nzito. Israel inataka kudhoofisha au kuondoa kabisa uwepo wa Hezbollah katika kusini mwa Lebanon, karibu na mpaka wake. Mashambulizi mengi ya Israel yamelenga kuzuia uwezo wa Hezbollah kufanya mashambulizi dhidi ya malengo ya Israel pamoja na kudhibiti maeneo ya mipaka. So wao Israel wanataka kumaliza uwepo wa Hezbollah ndani ya Lebanon, na ndio maana wanapambana kwenye vita hiyo. Lakini pia kuzuia ushawishi wa Iran. Iran inaunga mkono Hezbollah kifedha na kijeshi, na Israel inatazama uwepo wa Hezbollah nchini Lebanon kama njia ya Iran kuongeza ushawishi wake katika kanda hiyo ambayo nchi hizo zinapatikana. Kwa Israel, Iran ni tishio kubwa la kimkakati kutokana na mpango wake wa kinyuklia na misaada yake kwa vikundi vya wapiganaji kama Hezbollah. Israel inataka kuhakikisha kwamba Iran haiwezi kutumia Lebanon kama jukwaa la kushambulia au kudhoofisha usalama wake. Kupambana na ushawishi wa Iran katika Lebanon ni sehemu ya mkakati wa Israel wa kupunguza nguvu za Iran katika Mashariki ya Kati. Lakini pia kitu cha tatu ambacho Israel inakitaka, kudhibiti silaha nzito za makombora ya Hezbollah. Hezbollah ina ghala kubwa la makombora yanayoweza kufika ndani ya Israel. Israel inaona uwezo huu wa kijeshi kama tishio la moja kwa moja kwa raia wake na miundombinu yake, haswa kusini mwa Lebanon ambapo Hezbollah ina ngome zake. Ni eneo la kipaumbele kwa Israel katika juhudi zake za kuzuia usafirishaji na kuhifadhi makombora na silaha nzito. Israel imekuwa ikiendesha mashambulizi ya anga ndani ya Lebanon ili kuharibu silaha za Hezbollah na kuzuia usafirishaji wa silaha kutoka Syria au Iran kwenda Hezbollah. Lakini pia kuhakikisha usalama wa mipaka yake. Israel inataka kuhakikisha usalama wa mpaka wake wa kaskazini unaopakana na Lebanon. Kwa miaka mingi, maeneo ya mpaka hasa Galilaya yamekuwa yakishambuliwa na makombora kutoka kwa Hezbollah. Israel imewekeza sana katika kujenga mifumo ya ulinzi dhidi ya makombora kama vile Iron Dome, lakini bado inalenga kulinda eneo lake la mpakani dhidi ya mashambulizi kutoka Lebanon. Aidha, Israel inataka kuhakikisha kwamba hakuna mashambulizi ya mipakani au uvamizi wa wapiganaji wa Hezbollah wanaojaribu kuvuka mpaka ili kushambulia maeneo ya raia wa Israel. Tumekuwa tukiona Marekani ikiwa mbele sana kuisaidia Israel kwenye vita zake. Sasa tuje kufahamu nini ambacho kinapelekea Israel kupata msaada mkubwa sana kutoka Marekani. Marekani inatoa msaada mkubwa wa Israel katika vita na masuala ya usalama kutokana na sababu kadhaa za kihistoria, kisiasa, kijamii na kiuchumi. Ushirikiano huu wa karibu kati ya Israel na Marekani umejengwa katika miongo kadhaa na unahusisha masuala muhimu kama vile ushawishi wa kisiasa katika Mashariki ya Kati, maslahi ya pamoja kiusalama na uhusiano wa kiutamaduni. Hizi ni baadhi ya sababu kuu zinazoeleza kwa nini Marekani inamsaidia zaidi Israel. Kwanza kabisa, maslahi ya kijeshi na kiusalama. Israel ni mshirika mkubwa na muhimu wa Marekani katika Mashariki ya Kati, eneo ambalo linakabiliwa na migogoro mingi ya kisiasa na kijeshi. Marekani inaona Israel kama ngome imara ya kidemokrasia na ya kijeshi katika eneo linalokumbwa na migogoro mingi kama vile vita vya Syria, mvutano wa Irani na ugaidi unaosababishwa na makundi ya kigaidi kama vile ISIS na Hezbollah. Ushirika huu umesaidia kuimarisha usalama wa kijeshi wa Marekani katika eneo hilo. Israeli pia imeshiriki katika kubadilishana taarifa za kiintelijensia na Marekani, jambo ambalo linaimarisha maslahi ya usalama ya Marekani na washirika wake. Lakini pia uhusiano wa kisiasa na kihistoria. Tangu kuanzishwa kwa taifa la Israel mwaka 1948, Marekani imekuwa mmoja wa uungaji mkono wake wa kwanza na wakubwa sana.
Rais Harry Truman alikuwa kiongozi wa kwanza duniani kutambua taifa la Israel, na tangu wakati huo uhusiano wa nchi hizi mbili umekuwa thabiti. Marekani imekuwa ikiunga mkono haki ya Israel na kujilinda dhidi ya vitisho kutoka kwa majirani zake wa Kiarabu na wapiganaji wa Kipalestina. Kwa hiyo Marekani imejenga uhusiano wa karibu wa kisiasa na Israel ambao umejikita kwenye maadili yanayofanana kama vile utawala wa sheria, haki za binadamu na demokrasia. Lakini pia ukubwa wa Wayahudi Marekani. Jumuiya ya Wayahudi nchini Marekani ina ushawishi mkubwa katika siasa za Marekani. Mashirika kama AIPAC, ambao kwa kirefu tunasema American Israel Public Affairs Committee, yamekuwa na nguvu kubwa ya kisiasa na yamefanikisha kujenga uungaji mkono wa bunge la Marekani kwa sera zinazounga mkono Israel. Mbali na AIPAC, jumuiya za Kiyahudi na Wamarekani wenye asili ya Kiyahudi wana ushawishi mkubwa katika vyombo vya habari, sekta ya biashara na siasa za ndani za Marekani. Ndani ya Marekani kuna Wayahudi wengi sana, yani watu wa Israeli wengi sana ambao kimsingi wana nguvu kubwa kuanzia kwenye bunge na vitu vingine. Kwa hiyo hii inasababisha mambo yote ambayo yanahusu Israel yapewe kipaumbele zaidi katika serikali ya Wamarekani. Lakini pia kudhibiti ushawishi wa Irani na vikundi vya kigaidi. Marekani inaona Iran kama tishio kubwa kwa maslahi yake na usalama wa Israel. Irani inaunga mkono makundi ya wapiganaji kama Hezbollah na Hamas ambayo ni wapinzani wa moja kwa moja wa Israel. Kwa kutoa msaada mkubwa wa kijeshi kwa Israel, Marekani inajaribu kuhakikisha kwamba Israel inabaki kuwa na uwezo wa kuzuia au kupambana na vitisho kutoka kwa Iran na washirika wake katika kanda. Ushirikiano wa Marekani na Israel unaimarisha nafasi ya Marekani katika kanda hiyo, hasa katika kudhibiti ushawishi wa Iran na makundi mengine yenye msimamo mkali. I hope utakuwa umepata kitu kwenye historia fupi hii ya vita kati ya Lebanon dhidi ya Israel, sababu ya vita hiyo, lakini pia involvement ya Wamarekani katika vita hiyo, lakini pia historia tu kwa ufupi, taifa la Lebanon lilianzia wapi, lakini pia Israel liliundwaje taifa la Israel, kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawana makazi. Imekuwaje mwaka 1948 tukaona taifa la Israel limeundwa na mpaka sasa linatikisa pale Mashariki ya Kati? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, bye bye.